Wakati huo huo, viongozi wa makanisa ya Kipentekosti wameonya kuwa huenda malumbano ya kisiasa yakashuhudiwa tena humu nchini na kusababisha mgawanyiko na kuhujumu utangamano wa kitaifa. Viongozi hao wamewarai wanasiasa kupunguza cheche kali za maneno na badala yake kuzungumza ili kuafiki kuhusu suluhu ambayo haitavuruga amani humu nchini. Rai zao zinajiri wakati ambapo harakati za kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini zikiwa zimeshika kasi.
It has been a norm that when there are things which are very pressing, usually politicians have their game. They bring in an issue to divert people's attention from the real issues. And that is their nature. And we are used to that kind of nature. So our prayer is that we focus on the main issues and we avoid diversionary tactics. So it becomes better, it is better that this government can live up to the expectation of Kenyans by addressing the real issues which are affecting us today, like the fires, the Gen Z issues, the Adani issues. All these issues need to be addressed. So us as a church, we're also praying that let us not divert the attention of the nation.